Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Maashara almuslimin, kabla sijazungumza jambo lolote ni kumuomba mwalimu wangu Ustadh Muhammad Qasim Karega, safari nyingine mimi nitangulie kuzungumza, kisha yeye asimame anirekebishe, anisahihishe, aniweke sawa, kwa sababu mara nyingi mimi nikisimama hapa husema ya kwamba Ustadh Karega ni mwalimu wetu, si mwalimu wangu, ni mwalimu wetu, kwa sababu sote tuliosoma Mambrui yeye ni mwalimu, ametufundisha. Mwenyezi Mungu inshallah amjaze kila la kheri. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah hafla imepambika, maustadhi mbalimbali wamehudhuria, maustadhi ambao kwamba wengine wamepita katika Markazu Salihina tuliwahi kuwa nao, na wengine ambao kwamba wamesoma kwengine tunao kadhalika ndugu yetu al-Ustadh Hussein, al-Ustadh Muhsin na wengineo wengi ambao wamehudhuria, kama walivyotangulia kuzungumza ustadhi wetu Ustadh Salim Saria yuko. Ni uzuri na wao wakiinuka wakizungumza kwa sababu ya kushirikiana katika jambo kama hili. Nikisema hivi na maanisha ikiwa Mwenyezi Mungu atatupa umri mpaka mwakani, tuuone mwaka ujao, basi ni dharura imma mmoja katika wanafunzi tuliowasomesha ambao wamemaliza wafanya dawa, mmoja ainuke azungumze, au mmoja katika asatidha wetu wa pande za huku kadhalika ainuke azungumze, kwa sababu lengo letu ni kushajiishana na kutiliana nguvu katika masala yetu ya harakati za dawa, wala si lengo kwamba azungumze fulani, si lengo kwamba Ustadh Muhammad akihudhuria azungumze. La, kinachoangaliwa ni dawa kufika mbele, na wako wazungumzaji bora zaidi, fusahai zaidi kuliko hata mimi ambaye nimesimama mbele zenu. Ndugu zangu Waislamu, tutazungumza ma hiya muhimmatu rusul, jambo ambalo kwamba ilikuwa ni kazi ya mitume ni lipi? Mitume alayhimu salatu wassalam walipotumilizwa na Mwenyezi Mungu, ni jambo gani ambalo kwamba ilikuwa ndiyo msingi wa mambo yote? Tutasema msingi wa mambo yote ni tauhidi, sahihi. Msingi wa kutumilizwa mitume ni tauhidi, lakini pia tutasema miongoni mwa misingi ya kutumilizwa mitume ni at-tazkiya, ni kuwatakasa watu. Kwa sababu mwanadamu, wanazuoni wasema mwanadamu amepandamanishwa na vitu vitatu. Mwanadamu amepandamanishwa na kiwiliwili, mwanadamu amepandamanishwa na akili, mwanadamu amepandamanishwa na roho. Ukiziangalia zile arkanul Islam, ukiziangalia kwa makini utaona zile arkanul Islam ni mambo ambayo kwamba yafungamana na mwili. Swaumu yafungamana na mwili, swala kule kurukuu na kusujudu na kuinuka tataallaqu bilbadan. Ukienda katika masala ya hija, kutufu alkaaba, kwenda sa'i baina Safa wal Marwa, yafungamana na kiwiliwili cha mwanadamu. Kisha ukiangalia zile arkanul iman ambazo twazisoma ni sita, kwa makini utaziona zile zafungamana na akili ya mwanadamu. Vipi mwanadamu akili yake itafika katika imani aitakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mwanadamu amepandamanishwa na roho. Roho imefungamana na masala ya ihsan. Vipi roho yako utaipandisha ifike mahali kama kwamba wamuona Mwenyezi Mungu mbele yako? Na ndiyo hadithi ya Sayyiduna Jibril maarufu.
Iliyopokewa na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yasema siku moja tumeketi mbele ya Mtume, ghafla akaja bwana ambaye kwamba amevaa nguo nyeupe, mtu ambaye kwamba ni nadhifu, nywele zake amezitana, wala katika sisi hakuna anayemfahamu, wala yura alaihi atharu safar, wala haonekani kwamba ni msafiri. Yule bwana akaja mpaka akaweka magoti yake mbele ya magoti ya Mtume. Kisha akamuuliza Mtume, ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Mtume akamjibu akamwambia sadaqta. Akamwambia akhbirni anil iman. Mtume akamwambia, yule bwana akamwambia Mtume sadaqta. Akamwambia Mtume akhbirni anil ihsan. Mtume akamwambia an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yule bwana akamwambia Mtume ahsanta. Kisha yule bwana akauliza jambo la nne ambalo wengi hatulizungumzii. Yule bwana akamuuliza Mtume akhbirni ani saa, nieleze kiyama nini. Mtume hapa akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Wewe unaniuliza wajua zaidi mambo ya kiyama kuliko mimi. Yule bwana akamuuliza Mtume akamwambia fa akhbirni an ashratiha, nieleze alama za kiyama. Mtume akammalizia yale maneno maarufu, antalida al-amatu rabbataha wa antara al-hufata al-urata ru'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Kwa hivyo ukiangalia masala ya iman, masala ya arkanul islami, arkanul iman, masala ya al-ihsan, yote yamefungamana na mwili wa mwanadamu, yamefungamana na akili ya mwanadamu, na yamefungamana na roho ya mwanadamu. Hizi ni anasiri tatu. Katika hizi anasiri tatu, ambayo kwamba ni kubwa zaidi na ni muhimu zaidi ni roho ya mwanadamu. Wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Kwa hivyo mwanadamu kikubwa kinachoangaliwa ni roho yake. Na mitume alayhimussalam walipotumilizwa baada ya tauhid, kitu kikubwa walichokuwa wakikipigania ni kutengeza roho, au kwa lugha nyingine ni kuzitengeza nyoyo za binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza Nabii Musa alimwambia Bismillahir Rahmanir Rahim, idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka. Nenda kwa Firaun umwambie, waonaje nikikuchukua nikienda nikikutakasa. At-tazkiya tataallaqu birruh, at-tazkiya tataallaqu bilqalbi, na ndiyo muhimu ambao kwamba mitume alayhimussalam walitumilizwa nao. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasifu watu ambao wamezifanyia nyoyo zao tazkia. Soma hizi aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Ni kipi kitakachokujulisha Muhammad, pengine huyu bwana ambaye ni kipofu atakuwa ana tazkia, pengine moyo wake ameutakasa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukiisoma Qur'an utaona miongoni mwa kazi kubwa alizotumilizwa nazo na akazishughulikia kipimo kikubwa ni masala ya tazkia. Soma hizi aya ambazo kwamba ziko sehemu nne. Kwanza imo katika aya mbili ziko katika Suratul Baqara. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba walhikmata wa yuzakkihim. Kwa hivyo miongoni mwa kazi Aliyotumilizwa mtume nini? At-tazkiya. Nenda katika Suratul Baqara aya nyingine, Mwenyezi Mungu asema kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba walhikma. Umeona tazkia, wa yuzakkikum. Nenda katika Suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu asema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Utaendelea na aya Mwenyezi Mungu afika asema yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Sehemu ya ngapi? Ya tatu. Nenda katika Suratul Jumua, Mwenyezi Mungu aliposema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Kwa hivyo utaona kwamba kazi aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa kazi zake ilikuwa ni kuwafanyia tazkia masahaba. Tazkia ni kuzitwahirisha nyoyo zao. Tazkia ni kuswafisha nyoyo zao, ili mtu moyo wake uwe ni kama mfano wa kioo, uwe ni moyo ambao kwamba waweza ukapokea zile atajalliyati rabbaniya, na hauwezi kuzipokea ikiwa moyo wako haujakuwa na tazkia. Na ndiyo mwalimu wetu Albidhi, Mwenyezi Mungu alikuwa akituambia rahimahullah, alikuwa akisema tatizo si vipindi katika TV. Kama TV unayo huoni vipindi, tatizo ni wewe aerial yako umeelekeza wapi. Hauwezi wataka kuona KTN wakati aerial yako umeielekeza kusiko, hutoona. Sheikh akizungumza maneno haya alikuwa akisema namna hiyo hiyo, hizi nyoyo ziko tayari kupokea, hizi nyoyo ziko tayari kuona zile al-anwarul ilahiyya, lakini sharti ya kuona kwanza nini? At-tazkiya. Hauwezi ukataka kumuona mtume usingizini. Mwenyezi Mungu atujalie tumuone mtume inshallah katika usingizi. Mtume alituambia man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Mwenyezi Mungu atujalie tumuone. Huwezi ukataka kumuona mtume usingizini wakati bado hujajifanyia atazkia. Si kwamba mtume haonekani, yuwaonekana na wako watu ambao wamuona, lakini mimi na wewe ambaye hatujamuona ni lazima kwanza tuangalie iko wapi tazkia, nyoyo zetu ziko namna gani? Je, nyoyo zetu za kubali kumuona mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam? Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwajenga masahaba akazitakasa nyoyo zao. Na mtume katika kutakasa nyoyo za masahaba alizitakasa kwa namna ya ajabu. Kila mmoja akija kwa mtume, mtume alikuwa akimtakasa kwa ile namna ambayo kwamba yuastahiki. Yule mwingine alipokuja kwa mtume akamuuliza mtume, ayul islami khair, Uislamu mzuri ni upi? Mtume akamwambia almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Alipokuja yule mwingine akamwambia mtume, ya Rasulullah, ayul islami khair. Wote wameuliza nini? Wameuliza swali moja. Yule mmoja amwambia mtume, ayul islami khair. Mtume akamwambia almuslimu man salima almuslimun. Mwingine amwambia mtume, ayul islami khair. Mtume akamwambia antut'ima at'ama wa tusalli bil-laili wan-nasu niyam, kama hadithi ilivyokuja, ni uwalishe watu chakula. Kwa nini mtume asimwambie huyu wa pili kwamba Uislamu mzuri ni man salima almuslimun? Kwa sababu wale waliokuja, yule wa kwanza tazkia yake ni mpaka aambiwe almuslimu man salima almuslimun. Yule wa pili tazkia yake yeye ni kuambiwa kwamba nenda ukawalishe watu chakula, usiku simama ufanye ibada. Na hadithi mbalimbali ambazo utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa akiwafanyia masahaba wake. Mtu huja kwa Mtume Muhammad akamuuliza Mtume, ayul a'mali afdal, amali gani bora zaidi? Ukisoma katika hadithi, mmoja alipokuja kuulizwa na Mtume, Mtume alimwambia as-salatu liwaqtiha, amali bora ni kuswali kwa wakati, mpaka mwisho wa hadithi. Yule mwingine alipokuja kumwambia Mtume ayul a'mali afdal, Mtume alimwambia aljihadu fi sabilillah, amali bora ni kupigana nini? Jihadi. Yule mwingine alipokuja kumwambia Mtume, Mtume akamjibu jawabu lingine, yani ni kuonyesha ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila mmoja katika masahaba alikuwa akimfanyia tazkia kwa ile namna ambayo kwamba yuwaona kuwa huyu yastahiki, kwa sababu watu hawako daraja moja katika kupokea. Katika masahaba walioipata tazkia ya Mtume ni Salmanul Farisi. Mama Aisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana vikao na Salmanul Farisi usiku, yani wao wawili tu huketi wazungumza, Mtume yuwamtengeza amsafisha moyo. Mama Aisha asema mpaka sisi katwa na wivu, ila na sisi hatuvipati vikao vile ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam yuweketi na Salmanul Farisi usiku usiku. Ni kitu gani ambacho Mtume yakitengeza kwa Salmanul Farisi? Autengeza ule moyo wake, moyo ambao kwamba kesho na kesho kutwa uweze kupokea zile atajalliyati arrabbaniya. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam amejiliwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar amemshika mtu mashati, amekuja naye kwa Mtume, amwambia Mtume, ya Rasulullah, nimemsikia huyu yuaisoma Qur'an na yuaisoma makosa, nimejaribu kumrekebisha, asema vile anavyosoma wewe ndio umemfundisha. Kwa hivyo nimekuja naye ya Rasulullahi, nataka umsikilize na kama amesoma tofauti. Mtume akamwambia yule bwana, hebu soma. Yule bwana akasoma kwa ile namna alivyofundishwa na Mtume. Kisha Mtume akamwambia Sayyidina Umar, hebu na wewe soma. Sayyidina Umar naye akasoma. Mtume akamwambia, wewe umpata na huyu naye pia ampata, hivi hivi nyote wawili mmepata. Sayyidina Umar yasema shaka ikaanza kuniingia, huwaje sote wawili tumpata? Mtume alayhi salam yuwamfanyia tazkia Sayyidina Umar, akamgusa kifuani, akamwambia muondoshe sheitani, alquranu kulluhu sawab, Qurani yote ni sawa. Ubay ibn Ka'b na yeye ameingia msikitini akasoma suratu Nahli wakati wa swali. Alipopiga salamu ameketi aleta istighfari, akaja bwana mmoja akasoma hiyo hiyo suratu Nahli, akasoma tofauti na alivyosoma yeye Ubay ibn Ka'b. Twamjua Ubay ibn Ka'b nani? Ubay ibn Ka'b ni sahaba ambaye ilipoteremka lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab, ile sura Mtume aliteremshiwa usiku. Mtume alipoteremshiwa, Jibril akamwambia Mtume, Mwenyezi Mungu yuwakusalimia na yuwakwambia hii sura lam yakuni alladhina kafaru usimsomee mtu mwingine, mtu wa kwanza msomee Ubay ibn Ka'b. Mtume akatoka usiku yuenda nyumbani kwa nani? Kwa Ubay ibn Ka'b. Akifika Ubay amwambia Mtume, ya Rasulullah, si ungeliniita ningelikuja? Mtume akamwambia la, Mwenyezi Mungu ameniteremshia sura na amenambia kabla sijawasomea kina Abu Bakri, sijawasomea kina Umar, na wote hao ni bora. Kwanza hii lam yakuni alladhina kafaru nikusomee wewe, kwa hivyo nimekuja nikusomee. Ubay akamuuliza Mtume, awasamani lahu, hivi na mimi Ubay ibn Ka'b mnyonge kama mimi, hivi Mungu anitaja kunitaja mbele ya Jibrili kwamba na mimi nisomewe? Mtume sallallahu alayhi wasallam amejiliwa na Ubay ibn Ka'b, amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimeswali nikasoma suratu Nahl, akaingia huyu na yeye akasoma suratu Nahl, kisha nilipokuwa namuuliza uliza akaja mwingine akafunga sala, na huyu na yeye akasoma suratu Nahl. Mimi ninayesoma kivyangu na huyu kivyake na huyu kivyake.
Haiwezekani ya Rasulullah mambo haya. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Ubay, hebu soma wewe, ulisoma vipi? Ubay akaisoma mbele ya Mtume. Mtume akamwambia Ubay, umpata. Atajuaje? Atajua bila shaka ikiwa mimi nimepata, mwenzangu ankosa. Mtume akamwambia na wewe soma. Yule bwana akaisoma akamaliza. Mtume akamwambia na wewe pia umpata. Kisha Mtume akamwambia na yule mwingine soma, akasoma. Mtume akamwambia na wewe umpata. Ubay asema ile shaka ya jahilia ikaanza kuniingia, huwaje sote tumpata? Mtume akaihisi ile shaka, akaanza kupapasa kifua cha Ubay ibn Ka'b, kisha akamwambia, Mwenyezi Mungu aliponteremshia Qur'ani aliniambia iqra'il Qur'ana ala harfin, isome hiyo Qur'ani juu ya harfu moja. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ummati wangu itakuwa ni uzito kwao, nizidishie. Mwenyezi Mungu akanambia iqra'hu ala harfain. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, bado ni nzito. Akanambia iqra'hu ala thalathati ahruf. Nikamwambia ya Rabbi, bado nizidishie. Mwenyezi Mungu akanambia iqra'hu ala sab'ati ahrufin. Kwa hivyo wewe umesoma kwa harufu yako, na huyo kwa harufu yake, na huyo kwa harufu yake, na harufu zote ndivyo namna ilivyoteremshwa Al-Qur'anul Karim. Hii ndiyo tazkia ambayo Mtume Muhammad alikuwa akiwatoa maswahaba shaka. Angalia alipokuja yule sahaba mmoja mbele ya Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, idhan li fi zina, niruhusu ni zini, niruhusu ni zini. Masahaba wakashangaa, yeye huyu ankuja kwa Mtume aomba kuruhusiwa zina. Wengine wakataka kumtolea ukale, Mtume akamwambia mwacheni, kwa sababu Mtume yuwajua huyu ahitaji tazkia, huyu ahitaji huu moyo wake tuuswafishe. Mtume akamwambia mwacheni. Kisha akamwambia yule barobaro, udunu, karibia, njoo karibu. Yule barobaro akaja karibu na Mtume. Kisha Mtume akamuuliza swali akamwambia, atuhibbuhu li ummik, wapenda ukisikia mamako yuwazini na mtu? Yule bwana akamwambia Mtume, siko tayari kusikia kuna mtu yuwazini na mamangu. Mtume akamwambia, wakadhalika nnasu la yarlawnahu li ummahatihim, si wewe tu, kila mtu hataki aone mamake yuwaziniwa na mtu. Kisha Mtume akamwambia, atuhibbuhu li ukhtik, utafurahia ukisikia ukhti yako yuwazini na mtu? Akamwambia Mtume, illa hilo ya Rasulallah. Mtume akamwambia, wakadhalika nnasu la yarlawnahu li akhawatihim, si wewe tu, kila mtu akisikia ukhti yake ni mzinifu hukasirika. Mtume akawa amtajia, utaridhika binti yako, utaridhika shangazi yako. Mtume akamuuliza mpaka yule kijana akaona kwamba kumbe mimi ni kizini, yule ninayezini naye ima ni mamake mtu au ni dadake mtu au ni binti yake fulani au ni shangazi yake fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwampapasa kifuani, huku Mtume akiomba, Allahumma tahhir qalbahu minan nifaqi wa hassin farjahu min alfawahish, mpaka mwisho wa dua. Yule kijana asema, nilipokuja kwa Mtume nilikuwa nikisherehekea kuzini nikiona raha, lakini nimeondoka kwa Mtume hakuna kitu ninachokichukia zaidi ya uzinifu. Waonaje leo Mtume angelimfukuza? Leo Mtume angelimwambia wewe hufai, wewe wewe. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam alimfanyia kitu kinachoitwa tazkia. Waislamu ndugu zangu, majali ya tazkia ni majali mapana, lakini tueleweni kwamba kila mtume aliyetumilizwa dawa yake kubwa ilisimama katika tazkia. Peponi watu wataingia kwa sababu ya atazkia. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi aswali, afunge, ayafanye yote atakayoyafanya, lakini msingi wa haya mambo yote ni kitu gani? Ni atazkia. Kwanza tuziswafishe hizi nyoyo zetu.
Mtume alituambiaje? Mtume atuambia inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Mwenyezi Mungu haangalii mwili wenu. Usende ukainua michuma ukaona kwa Mwenyezi Mungu huangalia vyuma vyako na mwili wako ulivyokatika. Wala usende ukajidai kwamba wewe ni rangi yake na fulani, kwamba mimi kwa rangi hii ni mtu wa peponi. Wala wala wala, hasha wakalla. Mwenyezi Mungu yuangalia ila qulubikum wa niyatikum. Mwenyezi Mungu aangalia nyoyo zenu na nia zenu. Nimalizie na kitu kimoja ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja ameondoka akaingia msikitini, akakuta maswahaba wameketi vikundi vikundi. Mtume akatafuta kikao ambao waliokaa katika kikao hicho ni wale maswahaba wanyonge, kina Bilal, kina Suhaibu Rumi, wale ambao kwamba ni maskini, wale ambao kwamba hawajiwezi. Mtume alipoketi nao akawaambia, nyinyi ndiyo kikao ambacho Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikae na nyinyi. Yaani Mwenyezi Mungu ameniamrisha katika vikao vyote nije nikae na watu kama nyinyi. Aliniamrisha wapi? Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, kikubwa ambacho kwamba twahimizana ni kila mmoja katika sisi autengeze moyo wake, ausafishe moyo wake, tukae tukijua ya kuwa yoyote katika sisi aweza kuwa walii, lakini sharti ya kuwa walii ni at-tazkiya. Uwalii si wa kina fulani. Yoyote katika sisi aweza akawa walii, yoyote katika sisi aweza akatajwa katika almalakuti al-a'la, yoyote katika sisi aweza kuwa mkubwa atakavyokuwa, lakini msingi wa haya mambo kwanza ni at-tazkiya. Usafishe moyo wako, utengeze moyo wako, utwahirishe moyo wako, utoe ule uchafu, utoe hikdi, utoe bughdha, utoe hasad, utoe ghilli, utoe kila ambalo kwamba waona kuwa la haribu moyo. Kisha baada ya hapo uzione zile atajalliyati rabbaniya zitakavyomiminika katika moyo wako. Mwenyezi Mungu inshallah azitengeze nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu inshallah azitahirishe nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.